Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, hapa unapopaona ndipo eneo la vijana karibu na studio zetu za hapa Dar es Salaam. Hapa eneo la vijana ndipo ambapo msafara wetu unaanza kwa ajili ya uzinduzi rasmi, uzinduzi wa mkutano wa Injili, mkutano ambao unasimamiwa na wainjilisti wa vitabu katika kanda ya Kinondoni. Kanda hii ya Kinondoni mwaka 2026 ni siku mahususi na siku ya uzinduzi rasmi kwa ajili ya kuanza mikutano rasmi tarehe 7 hadi tarehe 21 mwezi wa 3. Na huu msafara umekwisha kuanza ukielekea katika eneo la tukio ama eneo ambalo mkutano huu unatarajiwa kufanyika. Na mkutano huu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nikukumbushe, utafanyika kila siku kuanzia majira ya saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni pale Mwananyamala A kwenye viwanja vya mpira, ndipo ambapo ukumbi ule mahususi unapatikana pale. Kama unavyoona wainjilisti wakifurahi kabisa, siku ambayo ni siku ya kihistoria, mwendelezo wa mikutano hii ya TMI, Total Member Involvement, ambao wanajihusisha katika hatua nzima ya kuhakikisha wanafikia watu kwa njia ya machapisho ya vitabu. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, katika barabara hii inayoelekea eneo la tukio, wakazi na wananchi wa maeneo haya wanafurahia huduma ambao vijana hawa walievalia sare zao, sare za vyama, ikiwa miongoni mwa Adventure, Pathfinder, mabalozi pamoja na vijana wakubwa AY, wakishikilia bendera zao kuhakikisha kwamba kila jambo linakuwa vizuri. Pia huku tukiangalia viongozi wakihakikisha kwamba utaratibu wa namna ambavyo barabara hii itatumika ili kuweza kuepusha changamoto ambazo zinaweza kujitokeza katika eneo hili la barabara, maana ndipo vyombo pia vya moto vinapita katika eneo hili. Pasipo kusahau wapiga ngoma wakihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Ni uzinduzi rasmi ambao tunatarajia kufanyika na kuweza kuruhusu zoezi zima la mkutano kuanza kwa siku takriban 21 kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 21. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, katika mkutano huu makini kutakuwa na mgawanyiko wa masomo mbalimbali, ikiwa pamoja na masomo ya kaya na familia, masomo ya afya, pasina kusahau mafundisho ya neno la Mungu. Katika viwanja hivi ndivyo ambavyo Mungu atakwenda kufunuliwa na wengi watapata kuisikia sauti. Kama unavyoona jinsi ambavyo eneo la mkutano watu wameketi kwa furaha kabisa, huku wakingojea neno la matumaini. Katika viwanja hivi ndipo ambavyo wengi watakwenda kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hapa ndipo mgeni rasmi akivishwa skafu hiyo, ishara ya kwamba karibu katika eneo la kazi, karibu katika eneo la mkutano, ndiye mnenaji mkuu wa mikutano yetu hii ambayo nasema ukweli utakaa kuweka huru. Na hii ni huduma inayosimamiwa na wainjilisti wa vitabu kanda ya Kinondoni, wakihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ilivyoratibiwa.
Washiriki wote tusimame kwa nyimbo za vyama.
Nami mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV nikukumbushe, popote ulipo, tutakuwa live kila siku majira ya saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni live EDakho TV.
Wimbo wa watafuta njia na wimbo wa vijana wakubwa.
Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube. Hapo ndipo kila siku utafanikiwa kufuatilia moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii. Pasipo kusahau, kwa yule ambaye anatamani kufika katika eneo hili la mkutano, nami nakualika ukiwa Dar es Salaam, Mwananyamala A, ndipo eneo ambalo mkutano huu unaruka live.
Wimbo wa watafuta njia,
Kuna viwanja ambavyo mkutano huu unarushwa hapa. Nikualike tu uliye mbali, usifikirie ni namna gani utaweza kufika. Basi njia rahisi, pita katika mitandao ya kijamii YouTube, andika EDakho TV, utatupata live hapo kwa majuma yote mawili. Zoezi linaloendelea hapa ni uimbaji wa nyimbo za vyama, tukianza na Adventure, Pathfinder, Mabalozi pamoja na vijana wakubwa.
wimbo wa vijana wakubwa AY.
Zoezi hili katika ubora linaendelea na mgeni wetu rasmi na mhubiri wa mkutano huu ambao unasema ukweli utakao kuweka huru. Mkutano umejaa, watu ni wengi ambao watakwenda kulisikiliza neno la Mungu. Nami tu nikualike, endelea kufuatana nami ninayekujuza mambo mengi ambayo yatakuwa yanafanyika hapa katika eneo hili la Mwananyamala A mkabala kuna uwanja wa mpira ambapo ndipo eneo la mkutano unapofanyika. Pasipo kusahau, kila mwaka timu hii ya Wainjilisti wa Vitabu wana ratiba ya kurusha mkutano. Mwaka jana, nikukumbushe tu, mkutano huo ulifanyika katika kanisa la Waadventista Sabato Msasani, na siku hii ya leo unafanyikia Mwananyamala. Mwaka 2026 mkutano huu unafanyikia Mwananyamala A katika viwanja hivi. Nikukumbushe tu unaweza ukatufuatilia. Zipo kwaya ambazo zitakuwa zinatupatia huduma, kwaya mbalimbali. Kama unavyoona mtaa huu wa Kinondoni imebarikiwa kuwa na kwaya nyingi, kwaya tofauti tofauti ambazo zitahakikisha kwamba tunakuwa tunamwimbia Mungu kwa njia ya nyimbo mbalimbali. Nami nikukumbushe tu, eneo hili ni eneo ambalo watu wengi watakwenda kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nami nikukumbushe tu neno moja, kwa namna moja ama nyingine unaweza kushiriki kwa jinsi ya kipekee kununua kitabu na kuweza kusambaza, kuwapatia watu ili watu waweze kusoma neno, watu waweze kumfahamu Mungu kwa namna mbali mbali. Nikukumbushe tu zoezi zima la ufunguzi la kwenda kutamatika tayari kwa ajili ya wahudumu wetu kuweza kusema maneno yao ya awali wakitayarisha mkutano kwa ajili ya mkutano ambao utaendelea kufanyika kwa takriban ya siku 21, nikimaanisha kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 21, siku 14 ndipo ambapo neno la Mungu litaaruka kila siku hapa.
Unaona hali halisi. Hili fungu linabeba hali halisi ya maisha ya mwanadamu katika dunia hii. Linabeba sura nzima.
Na kwa mtazamo huo tutakwenda kulichambua hatua kwa hatua ili tupate hatua zinazotufikisha katika furaha. Furaha haipatikani kwa kuidakia, ina taratibu zake. Kwa hiyo tutakapokuwa katika viwanja hivi kwa siku hizi ambazo Mungu ametupa hapa chini ya jua, tutazitumia kutafuta kwenda hatua kwa hatua kutafuta furaha, kwa sababu katika dunia hii tutakapokuwa tunamalizika wote, tunakwenda kwenye furaha kuu. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mazingira ya kuishi tukiwa na furaha. Hebu mwangalie jirani yako hapo, muulize una furaha katika familia yako. Hebu muulize. Muulize mke wako ana furaha au mume wako. Watoto wanayo furaha. Sasa
Po mahala ambapo Mungu wetu elekezi linatupatia.
utaona kwamba hata katika kuzungumza hapo unaona kuna nyuso ambazo zinafika mahali zinasinyaa, hakuna furaha.
Nikukumbushe tu
Lakini tutakapokuwa tunakwenda ndani ya wiki hii,
kila siku saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni ndio masaa ambayo mkutano huu utakuwa live
tutakuwa tunaichambua furaha hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka tufike mahali tuanze kuishi maisha ya furaha.
kwa mwendelezo hadi tarehe 21 mwezi wa 3.
Ya ukweli ni kwamba yanawezekana.
Mungu azidi kukubariki.
Mimi niwaambie ukweli, sina muda mrefu kwenye ndoa, ila mkinuniana mtaomba mbingu ipasuke au ardhi ichanike chanike, alafu mjifiche. Ndoa yangu haina mgogoro. Bwana awabariki sana, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mzee Joel Chamba ambaye mbingu zimemteua kuzungumza nasi kwa majuma haya mawili. Kazi kazini. Nipende kumkaribisha ustazi wetu Mwalimu Elimelek Sauli.
TMI, Total Member Involvement.
Niko pamoja nanyi hata antihai zamani, hata ukamilifu wa dahari. Maneno haya Yesu anapoyasema ni kana kwamba lazima neno, watu wanaambiwa hapa wale wanafunzi ya kwamba wakafundishe. Katika kufundisha neno la Mwenyezi Mungu lazima liwafikie watu, na hivyo katika neno hili likiwafikia watu, neno hili litakapoingia katika mioyo ya watu, basi wataifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, tena huru kweli kweli.
Mkutano umejaa watu wote kwa pamoja. Mungu atubariki na uwe na wakati mwema. Endelea kufuatilia EDakho TV.